Programu iliyopo, tutakuwa na mchezo mmoja wa kirafiki na ni kati ya tarehe 12 13, na tunaweza tukaucheza katika mji wa Zanzibar. Kwa hiyo tunafikiria kwamba tunaweza tukacheza Zanzibar kwa maana mbili, kwa maana kwamba serikali ya awamu ya 8 ya Mapinduzi ya Zanzibar inatimiza mwaka mmoja au imekwisha timiza mwaka mmoja. Kwa hiyo tunakwenda kutoa support kuonyesha kwamba na sisi tuko pamoja nao. Lakini pia lengo lingine hilo la kufanya mazoezi zaidi, tucheze na timu ambayo pia walikuwa kwenye michuano ya kimataifa, watupe mazoezi zaidi kwenye kikosi chetu. Lakini lengo la tatu ni kufanya ndugu zetu wa Zanzibar ambao wana historia kubwa sana na klabu ya Yanga, na unajua Yanga na Zanzibar haviwezi kutenganishwa. Kwa hiyo na wao wakaone kikosi chetu cha Young Africans cha msimu huu kikicheza kwenye uwanja wa Amani, wakaweze kushuhudia kabla ya kurudi wakati ule wa Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo waanze kuona raha sasa hivi, alafu baadaye tutakwenda kwenye Kombe la Mapinduzi pia watawashuhudia nyota wao kwenye michuano hiyo. Kwa hiyo tumeipanga hivyo, na baada ya mchezo huo tunaamini wachezaji wengine watakuwa wamekwisharejea kutoka kwenye mapumziko haya ya kimataifa. Tutakuwa tayari tunaanza program intensive kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao utachezwa tarehe 20 katika uwanja wa Ikulu.